Naam, mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atasalia korokoroni kwa siku 2 zaidi baada ya kukanusha mashtaka ya kutoa matamshi ya uchochezi katika mahakama moja ya Nakuru. Ng'eno ambaye alikamatwa Jumatatu usiku kwa matamshi aliyotoa mwishoni mwa wiki ya kuishtumu familia ya rais anaendelea kuzuiliwa huku ombi lake la kutaka aachiliwe kwa dhamana likitarajiwa kusikizwa baada ya siku 2. Matamshi yake yamewaghadhabisha viongozi wa kidini, makundi ya kijamii na wanasiasa, huku kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akitahadharisha dhidi ya kuigawanya nchi. Serfine Achieng Ouma anatueleza zaidi.
2020 at Junction area.
Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno alikamatwa Jumatatu nyumbani kwake Mogondo baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuagiza kamatwe kwa kutoa matamshi ya uchochezi wa ghasia. Haya ndiyo yalijiri nje ya mahakama moja ya Nakuru alikofikishwa kujibu mashtaka ya uchochezi. Polisi waliweka ulinzi mkali katika mahakama hiyo huku maafisa wa upelelezi wakimfikisha mahakamani muda mfupi baada ya saa 5 asubuhi kujibu mashtaka ya uchochezi, mashtaka ambayo aliyakanusha. Matamshi ya mbunge huyo na yale yaliyotolewa na mbunge mwenzake wa Kapseret Oscar Sudi yamewaghadhabisha viongozi wa kisiasa wakiongozwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye amewahimiza wabunge wakome kutoa matamshi yatakayowagawanya Wakenya.
This country has known bad times before because of politics. You have gone to war in 1992, 97, and 2007. Nobody should try to take this country to war again because of politics.
Matamshi hayo pia yameshutumiwa na wabunge kadhaa.
Na mimi Bwana Ng'eno nakuambia hivi, ukiwa na ndugu yako Bwana Sudi, tafadhali wacheni kutukana rais. Na hii ndio mara ya mwisho tunawaomba muache kutukana rais, kwa sababu hatutakubali muendelee kutukana rais, alafu tena tunawaangalia kesho tunacheka na nyinyi.
Democracy gives us the right to agree and disagree. In fact, disagreement is the foundation of democracy. However, what we heard from Johana Ng'eno and Oscar Sudi yesterday was not a disagreement with President Uhuru Kenyatta. It was a personal attack and an insult to not only the president, but also members of his family, more so his mother.
That is a range of disrespect which I think we should stop. And as leaders, I think we should be worried about giving very wrong examples to people who are not in leadership outside there.
Ningependa kuomba viongozi wenzangu wote ambao tumechaguliwa tuzungumze kwa lugha ambayo inafaa, lugha ambayo inaleta watu pamoja.
The threat on security for this country is not coming from the actions of the ordinary Kenyans. It's coming from the reckless utterances of what is supposed to be the leadership of this country.
Viongozi wa wanawake pia wamewashutumu wabunge hao wawili kwa matamshi yao dhidi ya familia ya rais.
We are calling on citizens. Let us be calm. Let us ignore this political bickering. And we are asking politicians, surely there are better things we can do. A lot of these things are being said when people are coming from church. So the question I ask is, inside that church, what are we being told? What are we hearing? How do we come out and then start this journey? So as Maendeleo tumesema imetosha, enough is enough. We have degenerated from abusing one another in the political field. We have now gone to mothers. Tumeikataa kama Maendeleo na tumeikataa.
So we are giving Sudi and Johana until end of today. After today, we are going to do the three irrelations that we always do as Kikuyus. Na tukifanya hizo tatu, wewe umebeba balaa, balaa yako na nyumba yako na jamii yako. Na sasa tumejua ile urafiki tulikuwa tunafikiria tuko nayo, urafiki yetu itakufa na itakufa.
Mashirika ya kijamii na viongozi wa kidini pia wamewashutumu wabunge hao wawili kwa matamshi yao ya chuki.
Unatukana mama. Mama, hata hauna heshima na wamama wale wengine. Umetukana Mama Ngina, mama wetu. Nataka kukuambia Bwana Oscar Sudi, pigana vita yako. Wachana na Ng'eno apigane vita yake.
Moses Kuria anapiganaga yake, Waititu anapiganaga vita yake, na wewe pigana yako.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfine Achieng Ouma.